أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Watukufu Islam, kuna baadhi ya mawaqifu ambazo kama utazisikiliza na ukazingatia kwa akili yenye kufahamu vizuri, basi huenda zikabadilisha mwendo wa maisha yako. Hebu tujiulize, ni namna gani watu hawa ambao walibashiriwa pepo walipoambiwa maneno mazuri, namna gani waliishi kwa furaha katika maisha yao? Je, na sisi tunataka tuwe mfano wao? Tunataka tuwe ni watu ambao tulibashiriwa pepo hali ya kuwa wanatembea katika mgongo wa ardhi? Idhan kaifa nama haula tilka al-laila, ni vipi walilala hawa watu katika usiku ule, usiku ambao walisikia maneno mazuri, maneno yenye kuwapa moyo, maneno yenye kuwabashiria pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kad tataajabu ghayat al-ajab, huenda ukashangazwa kushangazwa kusipokuwa na mfano. Wayakadu al-aqlu yadhhabu, na huenda akili kakaribia kukutoka kabisa. Walqalbu yatafattar, na huenda moyo kafikia kutaka kupasuka kutokana na furaha, au huenda moyo kapasuka na akili kakutoka wakati unafikiria. Wa anta tatasal an haula, ukijiuliza kuhusiana na hawa watu, kaifa namu tilka laila, ni namna gani walilala katika usiku ule. Kaifa nama Muadh bin Jabal tilka laila, ni namna gani alilala Muadh bin Jabal katika usiku ule. Indama qala lahu alhabibu sallallahu alayhi wasallam, pindi aliposema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kumwambia Muadh bin Jabal, wallahi ya Muadhi inni la uhibbuk, wallahi ewe Muadhi, kwa hakika mimi nakupenda. Ni namna gani Muadh alikuwa ni mtu mwenye furaha, au namna gani ilikuwa hali yake katika usiku ule. Lakini kaifa nama Bilal tilka laila, namna gani lilala Bilali bin Rabah radhiyallahu anhu katika usiku ule. Indama qala lahu alhabibu sallallahu alayhi wasallam, pindi aliposema Mtume kumwambia Bilali, inni asma'u duffan alayka fil janna, ewe Bilali, kwa hakika mimi nasikia mshindo wa nyayo zako katika pepo, mshindo wa viatu vyako katika pepo. Katika usiku huu Bilali alilala katika hali gani? Kaifa namat Khadija radhiyallahu anha tilka al-laila, lakini vipi alilala Khadija mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mama wa Islam, namna gani alilala katika usiku ule? Indama qala laha alhabibu sallallahu alaihi wasallam, pindi aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia, inna Jibrila yuqri'uki min Allahi salam, hakika Jibril anakupa salamu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Jibril katumwa na Allah subhanahu wa ta'ala ampelekee salamu Khadija. Vipi ilikuwa hali yake na vipi ulikuwa usingizi wa Bi Khadija katika usiku huo? Kaifa nama Abu Bakar lamma tanazzala aminu alwahyi Jibril ala habiya khair albariya, ni namna gani alilala Abu Bakar radhiallahu anhu pindi alipotelemka mwaminifu wa wahyi Jibril alayhi salam ala khair albariya, alipotelemka kwa Mtume Muhammadin mbora wa viumbe. Waqala lahu, na akasema kumwambia, inna Allaha yaqulu lak, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia ewe Muhammad, abligh sahibaka, mfikishie sahibu yako Abu Bakar, inni radhin anhu, kwa hakika mimi nimemridhia Abu Bakar. Fahal huwa radhi anni, je, Abu Bakar yeye ameniridhia mimi? Yani Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Abu Bakar, mimi nimemridhia Abu Bakari, lakini vipi Abu Bakar ameniridhia mimi? Ni namna gani, ni hali gani alikuwa nayo Abu Bakar katika usiku ule? Kaifa nama Ubay bin Ka'b tilka al-laila, ni namna gani alilala Ubay bin Ka'b katika usiku ule? Indama qala lahu al-habibu sallallahu alayhi wasallam, Pindi aliposema Mtume Muhammadin kipenzi kumwambia Ubay ibn Ka'bi, inna Allaha amarani, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameniamrisha, an aqra alayka ba'dha min alquran, kwamba nikusomee wewe baadhi ya Qur'an. Faqala Ubay, Ubay akasema kumwambia Mtume Muhammad, kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahu sammani lak, yani Allah subhanahu amenitaja kwako, yani kataja jina langu kwako Allah subhanahu. Faqala alhabibu sallallahu alaihi wasallam, na'am, Allah subhanahu wa ta'ala amekutaja kwangu. Fabaka wabaka wabaka, Ubay ibn Ka'b akalia na kulia na kulia kutokana na kusikia kwamba ni katika kiumbe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja. Idhan kaifa nama haula, ni namna gani walilala hawa watu? Lakini akhbiruni kaifa ashu baadaha, lakini niambieni vile vile ni namna gani waliishi baada ya hapa, baada ya kusikia maneno kama haya, maisha yao yalikuwa vipi mnadhani? Ndugu zangu watukufu wa Islam, kila mmoja wetu katika sisi pindi anapopata tu salamu kutoka kwa mtawala aliyekuwa juu katika watawala wa kidunia, anajihisi ni mwenye fahari duniani, kwamba ni mtu mwenye thamani kubwa. Lakini hali ikoje kwa watu hawa ambao wametajwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambao wamebashiriwa pepo katika mgongo wa ardhi? Lakini je, ni lipi walilofanya hasa mpaka ikafikia hawa watu kutajwa katika namna hii kuwa ni vipenzi mbele Allah subhanahu wa ta'ala? Hakuna lingine isipokuwa walijivisha vazi la uchamungu, wakafanya maisha yao kuwa ni mwendo sambamba na Qur'ani, wakajalia Qur'an na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo mwenendo wa maisha yao. Hivyo mimi na wewe tunaweza tukawa miongoni mwa watu hawa, japokuwa hatupata salamu za moja kwa moja, lakini huenda Allah subhanahu wa ta'ala akutujalia kuwa ni katika viumbe ambao wanaotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tujitahidi kwa kadri tuwezavyo, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki kufikia daraja ya uchamungu, ili na sisi tulale katika usingizi wetu tukiwa na furaha na amani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.